Sekta ya afya ni miongoni mwa sekta ambazo tukiinvest katika siasa tunaweza tukajikuta tunaharibu huduma ya matibabu na sio kufocus katika huduma yenye viwango. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wote na nitoe rai pia kwa wawekezaji kama ndugu yangu Victor kutoka Docare kwamba tuiunge mkono serikali katika kuinvest katika sekta nyingi, lakini zaidi bila kusahau katika sekta muhimu ya afya, ambayo afya ya mtoto mdogo na mtu mzima ndio msingi mkubwa wa kujivunia na ndio msingi mkubwa wa mtaji wa makuzi ya maendeleo katika taifa letu. Hatuwezi kuwa na maendeleo ya aina yoyote kama tutawekeza kwa watu. Na ndio maana nilianza kwa kumshukuru sana Profesa Janabi. Miezi michache iliyopita tulikuwa na mkutano mkubwa wa Human Capital Forum ambayo marais wa Afrika walikutana kujadili mustakabali mkubwa wa resources ama resource ya mwanadamu, kwamba yes, in Africa we have different natural resources, we have resources ambazo zinaweza zikatumiwa vizuri na watu, lakini the question is tuna human capital kubwa yenye uwezo kwa namna gani inayoweza kutambua umuhimu na thamani ya resources zingine kuzibadili kuwa katika mfumo mkubwa wa kuleta maendeleo kwa taifa lake. Unaweza kuwa na mtu ukampa fedha nyingi, ana capital tayari ya fedha, lakini usipowekeza katika brain yake, fedha atazibadili kuwa umaskini. Wakati mwingine fedha atazibadili kuwa utajiri na fedha atazibadili kuwa ukwasi. Kwa hiyo nirudie tena kwako ndugu yangu Victor. Jana wakati mmenitembelea ofisini nilisema kwamba kitendo cha mkuu wa mkoa kuwepo kwenye tukio hili, kwa lugha nyepesi, amekushaifanya kazi ya dada yangu balozi wangu Zarina. Nimeshatumika kubrand biashara. Lakini kasema kwa viwango vya mkuu wa mkoa mimi nisingependa kushiriki kubrandi kwa misaada midogo midogo. Na kwa mantiki hiyo naomba mmiendelee kujitahidi zaidi. Najua mnamiliki viwanda vingine vingi vya tiles, kiwanda cha Typhoid mnamiliki. Sasa mtakaa na Profesa Janabi awape program mbalimbali, mtusaidie katika viwango vipana zaidi. Leo tunatoa misaada hii ya almost milioni 35. Lakini very likely mashine moja tu pengine ya kuhudumia ufanyaji wa operation wa moyo kwa mtoto mdogo ikawa sio not less than even milioni hata 200 au milioni ngapi. Kwa pengine mkesho mkaja na mfumo mzuri tu wa mashine moja ambayo imechangiwa na Docare, imechangiwa kutokana na brand ya Softcare, tutajua kabisa kwamba mradi wenu ama donation yenu imekuwa ni kubwa, ni nzuri na ambayo ni tangible kwa taifa letu. Leo hapa yuko Profesa Janabi anasikilizwa nchi nzima. Tukisema tu Profesa Janabi atafuta wafuasi wake wamchangie shilingi 1000 moja tu na wale viewers, very likely pengine tukapata ward jipya la hapa Muhimbili. Na leo inawezekana wanaonifuatilia wakasema hebu tumview Bwana Chalamila kwa leo tu.
Softcare, a brand I'm committed to, and the well-being of toddlers na watoto in this institution. Today marks a special occasion as we come together to make a difference in the lives of our little ones hapa Muhimbili National Hospital. Mimi kama mzazi, I understand the challenges na the joys that comes with raising a child, and I recognize the importance of providing them with the best care starting from the very first days of their lives. That's why niko hapa, and I'm very proud to be associated with Softcare, a brand that shares commitment to ensuring comfort and happiness kwa watoto wetu. It brings me great pleasure to announce Softcare is donating generous supply of baby diapers to Muhimbili National Hospital. Na hizi diapers, they are not just any diapers, they are crafted with utmost care and attention to detail Using only the softest materials to keep our little babies dry, comfortable, and free from irritation. We understand the challenges that many families face, especially hapa in our beloved Tanzania. Watoto wangu ni wa Tanzania. That's why we are here today, not only to donate these diapers, but to also extend a hand of support and solidarity to all parents and caregivers who walk through the doors of Muhimbili Hospital. To the dedicated staff, asante. To the dedicated staff of Muhimbili National Hospital, we extend our deepest gratitude for your tireless efforts in caring for the health and well-being of our community's children. Your commitment and compassion do not go unnoticed, and we are proud to stand beside you in this noble endeavor. To the parents and families gathered here today, I want you to know that you are not alone. Softcare is here to support every step of the way, providing you with the tools and resources you need to give your little ones the best start in life. I'm closing. I urge all to remember the importance of compassion, generosity, and unity. Together we can make a real difference in the lives of our children and build a brighter future for generations to come. Thank you, Muhimbili Hospital, for allowing us to be part of your journey, and thank you to everyone today for your unwavering support. Na media pia tunawashukuru sana, and dedication to the well-being of our precious, precious little ones. Let's continue to spread love, kindness, and hope wherever we go. Asanteni.
Akina mama, sijasikia vigelegele kumpongeza mwenzenu hapa.
Tuna wafanyakazi 752 kule. Kwa hiyo hamna uhaba, na nalisema hili kwa sababu kuna waandishi wa habari saa zingine wanakuwa na wasiwasi tukimwambia mgonjwa tunampeleka Mloganzila. Mloganzila ni hospitali kamili. Ukitaka kujua tu kwamba ni hospitali kamili, ina vitanda zaidi ya KCMC, iko saizi moja na Moi, iko mara 2.5 kwa ukubwa kwa JKCI. Kwa nilikuwa napenda kulitoa shaka hilo kwamba ni hospitali ambayo iko kamili na ina madaktari kamili kama walivyopanga. Sasa hapa tulipo tupo kwenye jengo la watoto. Hapa tulipo tupo kwenye jengo la watoto. Na mheshimiwa, najua unahusika sana katika serikali kuu. Siku za karibuni tunaanza kujitayarisha kwamba tuombe ili jengo hii iwe hospitali ya watoto kamili.